Ni Jumamosi. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambayo tunalipata katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 14 hadi ya 17. Ni wanafunzi wa Yesu wanapata shida juu ya jambo la kufunga, na shida hii inaletwa na kundi la Mafarisayo ambao walihisi kwamba ili waweze kupata kile wanachokihitaji kwa Mwenyezi Mungu lazima wafunge. Kwa lugha nyingine, kufunga ikawa ni hongo kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuwapatia kile wanachokihitaji. Wanamuona Yesu na wanafunzi wake, wanafunzi wake wanafurahia maisha wakiwa pamoja na Yesu, wanafurahia uwepo wa Yesu katika maisha yao, kwa sababu Yesu yupo katikati yao. Hawakukosa mahitaji, kila kitu walikipata. Wakiwa katika safari, dhoruba ilipotokea, Yesu akakemea. Walivyokuwa wana njaa, Yesu akawapatia chakula. Wale wafuasi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu na mitume wa Yesu, walipokuwa na wagonjwa, Yesu aliwaponya. Kwa hiyo wakafurahia uwepo wa Yesu. Furaha hii ya kuwa pamoja na Yesu inawafanya Mafarisayo waweze kuwa na chuki, wanaleta maswali, kwa nini hawa hawafungi wakati sisi tunafunga? Jambo hili linawatesa hadi sasa baadhi ya watu wengi. Wengi wanahisi kwamba kufunga kutamfanya Mwenyezi Mungu ajibu maombi yao, na kufunga kuna kufanya mtu aweze kuwa mtu wa Mungu, na kufunga kunamfanya mtu aweze kuonekana kabisa kama yeye ni muumini mzuri sana. Unaweza kuwa unafunga lakini kumbe hufungi kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Funga ya kwanza ni kwamba nimepoteza uwepo wa Mungu ndani ya nafsi yangu, ninajinyima baadhi ya mambo, kama vile wana wa Ninawi wanaacha njia zao mbovu, wanaacha matendo yao mabovu, wanamrudia Mwenyezi Mungu. Na ukimpata Mwenyezi Mungu, furahia uwepo wake. Kwa hiyo kufunga, nimepoteza uwepo Mwenyezi Mungu, hivyo ninamrudia Mwenyezi Mungu. Kufunga ili Mwenyezi Mungu anipatie kile ninachokihitaji, hiyo funga Mwenyezi Mungu ameikataa. Yesu anasema kwamba waache hawa wafurahie kwa sababu tayari wako pamoja na mimi. Ukiwa pamoja na Yesu, endelea kufurahia uwepo wake, mtukuze, msifu, mwabudu. Ukimwabudu yeye kwa sababu uko naye, utabarikiwa sana. Usitumie kufunga kwa ajili ya kupata mahitaji yako. Na Yesu anasema kwamba katika maisha hauwezi ukachukua kiraka ukaenda kuweka katika nguo mpya, maana utaharibu kabisa yale yote ambayo uko nayo. Yesu mwenyewe yeye ndo nguo mpya, vazi jipya katika maisha yetu. Tukiwa naye tumepata kila kitu. Yesu yeye ni divai mpya iliyo safi ambayo haipaswi kuweza kuchanganya na vitu vingine. Mwendee Yesu jinsi ulivyo, anakupenda, atakupatia mahitaji yako yote. Mwendee kwa moyo wako wote, usitumie kigezo cha kufunga ili uweze kumpata Yesu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.